Tunaomba heshima. Tunaomba nini? Tunaomba nini? Kwa viongozi wote. Kwa viongozi nini?
Mimi naogopa Mungu na sitima. Ile kitu mimi nataka kusema, Raila anastahili kukaribishwa. Anastahili kukaribishwa. Sikia, kwenda huko. Sisi Waturkana tulikupenda kama Yesu, na wewe ukatuchukia kama shetani. Museimana amehangaika, wewe hujawahi pea nomination. Askulu huyu anatembea na wewe usiku na mchana, hujapea nomination. Badala upea Askulu nomination, unapea msichana yako. Hao vijana wako na tabu, wanataka kazi. Wangapi wao umepeleka kwa ofisi yako, babu yetu?
Waturkana wamechoka kila siku. Basi kweli, tuseme tu ukweli, kila siku tunasema tunapiga kura kando na serikali, na ndio maana hii shida ambayo sisi tuko naye, hii shida ambayo tuko naye kila siku ni kwa sababu sisi tunajipata tuko nje ya serikali kila siku.
Hii shida ambayo sisi tunaongea kuhusu uchumi na shida mingi ambayo sisi tunapata, hiyo shida itatatuliwa namna gani ikiwa kwamba kila wakati lazima tusababishe ukosefu wa amani? Kitu ambayo inafanyika Nairobi kila mara, tunasema tunakosa uchumi yetu inaharibika. Nini inaharibu uchumi? Ikiwa kwamba tunaweza fanya maandamano wiki mzima ama mwezi mzima, watu wakose kufanya biashara, unafikiri huyo mtu mwenye amekomboa nyumba akikaa mwezi mzima bila kufanya biashara yake, huyo mtu unataka uchumi yake iongezeke ama unajua itaumia? Tusiwe tunakosesha usalama kila wakati nchi. Wakati watu wamechaguliwa, lazima tuheshimu wale wamechaguliwa.
Mmebisha, nasi kama TMtv tunasema karibu nyumbani.
Kama wakati wako
TMTM. TMTM. Thank you for watching TMtv Media House. Don't forget to subscribe, like, and give your comment.